Imagine ningekuwa wakinipa vitu vyao vile vya ile sadaka, zile hela mimi nichukue nisiwape wale waaminifu. Kweli Mungu angenipa nafasi ya kukumbukwa? Hapana. Kwa hiyo linda sana tabia yako. Fanya kazi kwa uaminifu. Kokote utakakoenda, iwe ni kanisani kwenye huduma yako ya uimbaji, fanya kwa uaminifu. Nimpongeze sana Mchungaji Chimiledia. Nimekuwa nikishiriki kwenye hizi ibada za hawa watumishi muda tofauti tofauti. Nimeona kitu cha ajabu sana. Baba Askofu, mchungaji kajua kuwaweka hawa watu wawe na umoja. Kajua kuwaweka hawa watu wajue nafasi zao. Unajua ibada inaendeshwa na hawa vijana, utafikiri kuna mchungaji. Siku hiyo nilienda hata mchungaji Chimiledi hayupo. Walifanya kila mtu kwa wakati wake. Nimeona hapa kuna vijana wameandika ICT crew, hawa wanaochukua. Nilimuuliza hapa mchungaji, hawa ni watu mmewalipa ama? Akasema ni wanafunzi wetu. Nimeshangaa sana. Kipo kitu ambacho kimepandwa katika maisha yenu mliokuwa hapa. Msikiache kipotee. Nenda nacho kakipalilie kizae matunda. Mahali pa kazi pana vitu vingi utakapotoka huko mitaani na kadhalika. Kuna rushwa, kuna udanganyifu, kuna uongo ya madaraka. Lakini Mkristo unapaswa kuilinda tabia yako. Usiingie katika hayo. Fanya Kristo atukuzwe kutokana na maisha unaoishi na watu wanaokuzunguka. Usifanye Kristo atukanwe kutokana na maisha unayoyaishi. Vijana, katika nyakati tulizonazo kuna changamoto nyingi sana tunazopitia. Kuna pia pressure kubwa sana. Kama hutakaa vizuri na Mungu, utaelekea pahali ambapo sio sahihi. Na siku moja utajuta wakati it is already too late. Maisha yetu yanacho kielelezo. Maisha yetu yanalo tegemeo. Sisi sio kama wale wanaokaa wakilalamika kwamba kazi hakuna, sijui itafanyaje, anaingia kwenye vitu vya ajabu. Sisi tunaye mtu wa kumpa haja.